Na kikosi kimerejea kutoka kwenye michuano, tuambie maandalizi na maendeleo kiujumla tangu kwa mara ya mwisho kwenye michuano kuanzia hapa leo kuelekea siku zinazofuata.
Kikubwa tumetoka na michuano ambayo hatukufanya vizuri kama ilivyotarajia, lakini ilikuwa nje ya malengo yetu. Hilo limepita kwa maana ya kuweza kuchukua yale ambayo yamejitokeza kule na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tulipofika Tanzania, wazee mapumziko ya siku 4, wameenda majumbani kwao na hatimaye jana wamerudi kambini, na leo tumeanza mazoezi rasmi kwa ajili ya kujiandaa na Ngao ya Jamii, lakini vile kujiandaa na ligi ya Tanzania.
Nini mazoezi ya bichi leo hii?
Katika programu yetu tumeona kile ambacho kimetokea kule, tuanzie na kile ili kuendelea pale ambapo tunapahitaji sisi, kwa maana tumeona pia utaratibu wa wachezaji, kuna vitu ambavyo vinakosekana katika fitness ambao tumeanza kuitafuta leo, tunakwenda nayo katika siku 7. Leo tumeanzia huku, lakini kesho tutakuwa jimu, kesho kutwa tena tutakuwepo huku, kesho kutwa kama siku 7 ambazo tutakuwa ni tofauti tofauti mazoezi ya kuweza kupata ile fitness ambayo tunahitaji na kile ambacho kilikosekana kule ambacho tumekiona kwamba ilikuwa ni pengo kubwa. Lakini kikubwa ni uwiano wa timu, kwa maana kile ambacho tulikuwa tunatarajia kwa uwepesi kwa kucheza kimeshindikana, lakini pia tumekuwa na mistake nyingi ambazo zinasababishwa na wachezaji mmoja mmoja. Kwa yale mapungufu ambayo yametokea ndio ambayo tumeanza nayo kuyafanyia kazi ili kufanya vizuri kwa kile kitu ambacho tunakihitaji, kwa sababu tumetoka katika sehemu ya juu ambayo ni CECAFA. Kwa hiyo tukirudi huko tutakuwa tupambanie tena kile ambacho kitufanya sisi kwenda CECAFA. Kwa maana hiyo yale mapungufu yaliyotokea kule ndio ambayo tumeanza nayo leo. Tumeanzia huko bichi kwa kuweza kutafuta fitness, kesho tutakuwepo gym, kesho kutwa tutarudi hapa, lakini vile vile tutakuwa na mazoezi ya uwanjani kwa maana ya kuweza kutafuta kile kitu ambacho tunakihitaji. Baada hapo tutakuja sasa kwenye combination ya timu kwa maana uwepesi, lakini kurudisha ile hali ya Simba na morali ya Simba katika uwezekano ule ambao unajulikana kwa maana kucheza. Tumeshindwa kucheza kule kutokana na huo uwepesi, lakini vile vile utimamu, lakini vile vile hali ya hewa. Kwa maana sasa tumekuja kujiandaa upya kurudisha rhythm ya Simba kwa kuweza kugombania kile ambacho kipo mbele yetu hivi sasa, kwamba ni Ngao ya Jamii ambayo ni zidi na Yanga katika nusu finali, tuweze kushinda, tufike finali, tucheze leo ambayo tukishinda katika mechi ambayo itakuwa ni JKT na Siasia. Lakini kikubwa maandalizi yetu leo yameanza kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania ya wanawake.
Tuje hapo hapo kwenye Ngao ya Jamii kwa wanawake, kwa namna ambavyo wapinzani mmewaangalia, pengine Yanga Princess na Mungu akisaidia kama tukienda kwenye hatua ya fainali, unafikiri tunaweza tukafanya vizuri tukachukua taji hilo kama ilivyokuwa msimu uliopita?
Watetezi, kwa maana watetezi, hichi ambacho kimetokea katika CECAFA tusihe sana kichwani, kwa maana kwa timu isiyo bora au kuna kitu ambacho kimepatikana. Hapana, tumeona mapungufu tunayafanyia kazi, lakini vile vile katika ngao ni mabingwa watetezi, lakini vile vile katika ligi ni mabingwa watetezi. Kwa maana tunataka tustiki hapo kwenye pale ambacho tunakifanya kila jitihada kuweza kufanya kile ambacho kinahitajika ili tuweze kurudisha heshima hiyo kwa ngao, kwa maana kurudisha tena ndani, lakini vile vile kutetea pia ubingwa wa ligi ili tuende tena katika mashindano ya kimataifa. Lakini kwa hivi sasa tunajiandaa rasmi, kwa maana tumeanza leo kwa kuangalia mapungufu yote yaliyokuwepo, lakini vile vile kufanya mchakato mzima wa kuweza kutengeneza kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kiweze kupatikana katika upande wa Simba Queens.
Hali morali ya wachezaji wote wa Simba Queens?
Morali ipo, hawa ni wakina dada kama ilivyokuwa kule, kwa maana tumetumia muda mwingi kuzungumza, tumetokea darasani kuweza kuzungumza kwa ajili ya kuweka hiyo psychology vizuri na kuweza kuona kwamba kule tumeshindwa, lakini hatujashindwa life, kwa sababu kwenye maisha kunatokea na misukosuko inakuwa ni mingi katika kupambania kile ambacho nakihitaji, lazima upite na mabonde na nini, lakini mwisho wa siku tumekutana na vikwazo. Kwa vile vikwazo tusifanye sisi kurudi nyuma, tuangalie kwa nini tulijikwaa, kwa nini hatukuliangalia jiwe tulijikwaa, kwa nini tulijikwaa pale, kwa nini tushindwe kusonga mbele zaidi. Kwa kikubwa tunajiandaa, kwa maana kwa sasa naamini kabisa kwa maana wachezaji wote kiakili wapo vizuri, na kama mazoezini wote wamefanya kwa pamoja, wamefanya vizuri na kwa morali kubwa zaidi kwa ajili ya kujitengeneza na kurudisha heshima ile ambayo imepotea kidogo katika mashindano ya CECAFA.
Asante sana.
Shukrani.